Wakenya kuendelea kuteseka kwa hali ngumu ya uchumi chini ya uongozi wake Ruto, huku afisi ya bajeti ya bunge la kitaifa ikitabiri kuongeza kwa bei za bidhaa muhimu humu nchini. Karibu kwenye taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Licha ya Rais William Samoei Ruto kuapishwa na kutekelezwa kwa mpango wake wa kufufua uchumi, Wakenya wanatarajiwa kukabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi katika miezi ijayo. Ofisi ya bunge ya bajeti inaona mustakabali mbaya kwa utawala wa Rais Ruto, haswa inapokuja swala la kupunguza gharama za bidhaa na huduma humu nchini. Mwaka unapokaribia kuisha, ofisi ya bunge ya bajeti ilitabiri kuongeza kwa bei ya mafuta, unga, gharama za usafirishaji, gharama za mkopo na hata vifaa vya ujenzi. Kulingana na ripoti hiyo, shinikizo la inflation humu nchini huenda bei ya bidhaa kuendelea kubaki ya juu muda wote uliosalia wa mwaka kutamatika. Hii ni kutokana na mzozo kati ya Urusi na Ukraine ambao pia unaendelea kutatiza minyororo ya ugavi na kuongezeka kwa gharama za uigizaji wa mafuta pamoja na bidhaa nyingine muhimu kama vile mbolea, ngano, mafuta ya kula na bidhaa kama chuma. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta aliacha uchumi wa nchi katika hali mbaya, na kulingana na ripoti hiyo, kudhoofika kwa shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani kutakwamisha mipango ya Ruto ya kufufua uchumi. Huenda Wakenya wakaweza kupata mikopo kwa kiwango cha juu cha riba sasa, kwa vile kamati ya sera za fedha MPC imeashiria ongezeko la polepole la kiwango cha Benki Kuu ya Kenya ambayo ni CBR. Kiwango cha Benki Kuu CBR kilipandishwa na kamati ya sera ya fedha kutoka asilimia 7.5 Julai mwaka 2022 hadi asilimia 8.25 mnamo Septemba mwaka 2022. Ongezeko hilo linaweza kuhusishwa kwa kiasi fulani na hamu ya serikali ya kuongeza kwa ukopaji wa ndani ambao utapelekea kutupwa nje kwa sekta binafsi. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kupunguza ruzuku ya mafuta kutaongeza gharama za nishati, jambo ambalo bila shaka litasababisha gharama kubwa za pembejeo na uzalishaji ambazo zitapitishwa kwa watumiaji. Ikiwa utawala wa Rais Ruto hautatangaza mipango ya haraka ya kuingilia kati gharama za usafiri, basi huenda zikapanda. Kulingana na ofisi ya bunge ya bajeti, mfumuko wa bei wastani wa asilimia 7.6 mwaka wa 2022. Shinikizo la mfumuko wa bei huenda likapunguza uwezo wa ununuzi wa watumiaji na kupunguza matumizi na uchumi kwa ujumla. Watu wenye kipato cha chini watatumika kwa njia isiyo sawa na hivyo kuwasukuma zaidi katika umaskini. Hata hivyo, matatizo ambayo serikali ya Ruto inaweza kukumbana nayo ni pamoja na kukosa uwezo wa kukusanya pesa ndani ya nchi. Pia yalitajwa pamoja na kupungua kwa pesa katika kwa watu wanaoishi nje ya nchi. Wazo lako ni lipi kuhusiana na suala hilo ambalo linaendelea kusagaa kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya kuendelea kuteseka kwa hali ya juu ya uchumi katika chini ya uongozi wake Ruto, kwa ofisi ya bajeti ya bunge ya kitaifa ikitabiri kwamba kutakuwa na ongezeko kwa bei za bidhaa muhimu humu nchini? Ningependa sana utoe mchango wako hapo kwenye comment section ama wazo lako na uweze kusubscribe ili tuweze kusonga mbele pamoja. Nitakuwa narejea papa hapa ili nikujuze na kukuarifu yale ambayo yamejiri kutoka pembe nne za nchi.